Ni wabunifu.
Unasomesha watoto, unajenga, una nyumba, unakuwa una usafiri wako.
Kilichonivutia kuja hapa kwa fundi, niliona kuna nguo alimshonea mdada mmoja.
Mtazamaji karibu, na leo tunamwangazia fundi cherehani mwanamke ambaye amefanikiwa katika maisha kwa shughuli ya ushonaji wa nguo. Huyu si mwingine ni fundi Fausta ambaye anapatikana katika jiji la Arusha, jirani na stendi ndogo, na hapa anatupitisha katika historia yake, alianza vipi shughuli za ushonaji.
Kuwa wa kwanza kusubscribe chaneli yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mimi kwenye hii kazi nina miaka 19, ila miaka yangu ya kujiajiri ni miaka 9. Hiyo miaka mingine 10 nilikuwa nimeajiriwa. Hii kazi nilianza kwa muda mrefu kidogo, yaani kuanzia nimekuwa, hii ndo kazi yangu ambayo nilikuwa nikiwa naipenda. Kwa hiyo baada ya kumaliza shule nikaanza kujiunga na mafunzo ya ushonaji. Nikajifunza hii kazi kama kwa miezi 6 hivi. Nilihama pale nilipokuwa najifunza kushona baada ya kuona kile ninachokihitaji sicho ninachokipata. Basi nikaondoka, ndo nikaja sasa huku mjini kwa lengo la kutafuta kazi, na nilikuwa na uhakika kabisa nikiwa kule kijijini basi nisingeweza kufikia malengo. Nikaja nikaendelea kutafuta kazi, nikafanya kazi. Kwa mara ya kwanza niliajiriwa maeneo ya Usa River, nikafanya kazi kama kwa muda wa mwaka mmoja. Lakini nilipokuwa nafanya kazi bado sikuona kile ninachokihitaji kwamba nitakipata kwa maeneo hayo. Nikaendelea kufanya kazi huku mjini, nikatafuta tafuta kazi nikapata, nikafanya hivyo hivyo, nafanya kazi hivyo hivyo, naendelea kujifunza. Ila haikuwa ngumu kwangu kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda mno. Kwa hiyo miaka mingine yote nilifanya kazi ya kuajiriwa na kujitafutia vifaa vyangu mimi.
Ni wazi kwamba haiwezekani kuamka asubuhi na mapema kwenda katika biashara unaovuna hasara. Malkia huyu wa nguvu anasema ana mafanikio lukuki aliyoyapata kupitia kazi hii.
Chochote ninachohitaji chini ya jua nakipata kupitia hii kazi. Unasomesha watoto, unajenga, una nyumba, unakuwa una usafiri wako, kila kitu, yani kila kitu. Kwa ujumla tu niseme ni kazi ambayo imenitoa sana. Maisha nilokuwa nikiyatamani kuyaishi zamani, nilikofikia nimeyakuta.
Katika kazi yoyote changamoto hazikosekani. Kwa fundi huyu hali ikoje?
Wapo wateja ambao ukiwafanyia shughuli zao huwa wanaridhika mno. Na kuna wateja wengine kwa kweli, hata kama kazi ni nzuri, lakini kwa sababu ni tabia yake ya kulalamika, unaweza ukakuta kazi ni nzuri, haina shida, haina kasoro, lakini mteja akalalamika na akaleta shida kwamba kazi ni mbaya. Wateja kama hao wapo. Sasa hivi kuna mitandao. Anaweza akaangalia mshono kwenye mtandao akauona ni mzuri na mtu kapendeza. Lakini ukajaribu kumshawishi na kumshauri kutokana na jinsi alivyo. Watu hatufanani. Jinsi hatufanani sura, hatufanani tabia, hata maumbo pia hatufanani. Ukajaribu kumshawishi na kumshauri kwamba wewe kutokana na jinsi ulivyo huwezi kupendeza na kitu kama hiki. Lakini yule mteja kwa sababu tayari ameshakipenda kitu chake, akang'ang'ana. Akang'ang'ana akamwambia mimi najua nikishona nitapendeza, au nilishashonaga kama hii na nikapendeza, kwa hiyo nishone. Kwa hiyo kutokana na changamoto mteja alizonazo, unaweza ukamfanyia ile kazi na ikawa sawa kabisa kama kwenye picha ilivyo. Lakini kutokana na jinsi yeye mwenyewe alivyo asipendeze. Sasa yeye ni ngumu kukuelewa kwamba ni umbo lake haliendani na ile nguo, lazima atakuletea shida. Sasa kuna mwingine ataichukua nguo ataivaa kwa shingo upande, lakini pia akiondoka pale akikutana na mwenzake lazima kuharibie jina. Na kuna mwingine anaweza akaja akakuta ndio umefanya ile kazi na umeifanya jinsi ilivyo, lakini kutokana vile vile jinsi yeye alivyo akaikataa, akakwambia mimi sijaridhika, kwanza mimi sikutaka kitu kama hiki. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto, na unajikuta ikishafikia hapo kuna hasira, unaweza ukapata hasira ukachukua tu jukumu la kufanyaje, La kumrudishia kitambaa chake.
Hapa fundi huyo akatoa angalizo kwa mafundi wenzake kuacha kuwa waongo kwa wateja, kwani hiyo ndiyo siri ya mafanikio.
Watu wengi wanatumia kauli za kwamba kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa pili, wa tatu hatuna kazi. Kazi zetu zinaanza kuanzia mwezi wa 4 au mwezi wa 6 kwenda juu kutokana na kwa ajili ya mashughuli, lakini sio kweli. Una uwezo wa kufanya kazi kuanzia Januari mpaka Disemba kutokana na uaminifu wako na kazi yako jinsi ilivyo nzuri. Na sumu kubwa ya mteja ni bora hata ukifanya makosa kwenye kazi yake, una uwezo wa kumuomba samahani na akakuelewa na akaendelea kufanya kazi. Lakini unapokuwa msumbufu na unapokuwa muongo, unapokuwa una ahadi za uongo, ni mara chache sana kupata kazi. Lakini mimi nashukuru Mungu, kuanzia nafanya kazi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12.
Jambo la kuvutia na kufurahisha zaidi kutoka kwa fundi Fau ni kwamba anatumia nafasi yake na mafanikio aliyoyapata kuwashika mkono vipepeo wengine kuvuka na kuondokana na umaskini na kuwa tegemezi.
Ninapomchukua yule mwanafunzi namchukua namfundisha kwa muda atakaokuwa amejua, basi mimi nampa ajira. Nikishamuona kwamba amekuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kujitegemea, unakuta namshauri sasa, na yeye anasogea anafungua ofisi. Lakini kabla hajatoka kwangu, nahakikisha ameshafanya kila kitu kinachotakiwa. Lazima aondoke labda na cherehani mbili za kushona kawaida, labda na overlock, vile vifaa ambavyo ni muhimu, anaondoka. Unakuta mara nyingi anaweza akajikuta amenunua labda mashine moja, na mimi kwa muda nilokaa naye na kwa support yangu nampa mashine moja.
Mafundi wa kiume nao hatukuwaacha nyuma, wakawa na haya ya kusema.
Hili soko la kushona, wanawake wameleta changamoto kubwa sana ambayo walikuwa mwanzoni walikuwa hawajiamini, lakini kwa sasa hivi wanajiamini. Kila siku mishono inatoka mipya, inatoka mipya. Kwa hiyo kila siku wanapata changamoto nyingine na ni wabunifu.
Baadhi ya wateja nao wakaelezea kuvutiwa na kazi ya fundi Fau mpaka kuamua kumtafuta.
Kilichonivutia kuja hapa kwa fundi, niliona kuna nguo alimshonea mdada mmoja ambaye alikuwa na send off. Sasa baadaye nikamuuliza yule sister, akanijibu kwamba ameshonea huku. Natarajia nguo yangu iwe nzuri ili ninaposimama mbele ya watu, watu wenyewe wanisifie na nguo yenyewe ijisifie kwamba ya ni nzuri.
Ni matumaini yangu mtazamaji umeweza kunufaika na makala haya ya fundi cherehani. Jina langu naitwa Jane Edward. Kwa heri.